Lakini nje ama barabarani bado zipo nyingi mno zikihitaji kuingia kwenye eneo hili kwa ajili basi ya kukamilisha ile idadi ya Land Rover zaidi ya 1000 ambazo zilikuwa kwenye onesho la leo, onesho ambalo historia yake tumekueleza vizuri kwamba inahitaji kuvunjwa, inayoshikiliwa na Ujerumani kule kwenye jimbo la Bavaria, ya gari zaidi ya 630 ambazo zilishiriki kwenye onesho kama hili la Land Rover. Sasa Tanzania zinahitaji kuifikia na imeshafikiwa kwa idadi ya magari ambayo yapo na imeshavunjwa. Inahitaji tu kuthibitishwa rasmi kwamba Tanzania sasa ndio nchi inayoshikilia rekodi ya kufanya onesho kubwa la magari ya aina moja ama yenye chapa moja kwa wakati mmoja, magari zaidi ya 1000. Kwa hiyo hii ni burudani ya kipekee, burudani ambayo imeambatana na fursa nyingi za kiuchumi. Mnyororo wake wa thamani umekuwa mkubwa kwa kada tofauti tofauti. Lakini pia watu hapa wanapata connection leo, watu wanabadilishana mawazo, watu wanapeana, watoto wa mjini wanasema michongo, kwa maana wanapeana madili ama wanapeana njia za kupita kwenye haya maisha katika kufanikiwa ama katika kutatua changamoto ambazo zinawakabili mtu kama mmoja mmoja, taasisi kama taasisi, au uendeshaji wa kampuni kama kampuni.
Michongo
Leo watakaokusanyika hapa pia watakuwa na fursa kubwa ya kubadilishana mawazo na kupeana basi moja mbili za namna gani ya kuweza kuendesha gurudumu hili la maisha ya kila siku. Unaiona Land Rover moja na michirizi kama twiga. Sina shaka itakuwa ni ya mtu ambaye ni mtu wa porini kweli kweli, sababu wengi pia waliokuja leo ni watu ambao wanahusika kwa kiasi kikubwa kwenye sekta ya utalii, kwa maana ya usafirishaji. Wametoa gari zao leo porini, zimekuja huku mjini kuja kuonekana na kuuza ama kujiuza kibiashara zaidi. Lakini pia wanawake, David, tumewashuhudia wengi barabarani leo wakionyesha umahiri wao, si wa kuendesha auto kwamba unakaa tu unakanyaga mafuta liende, bali ya kupambana na gia, kupanga na kupangua.
wakiwa madereva
Wamekuwa wengi na wanajisikia fahari kuwa sehemu ya onyesho hili.
kabisa, wanawake wengi, na hii inatia chachu ama inatia hamasa pia kwa wanawake wengine. Unajua aina nyingi ya haya magari ya Land Rover ni magari ambayo ni ya manyu, na tunafahamu kabisa magari haya ya manyu yanakuwa yakipendwa sana na wanaume. Wanawake wachache sana wanakuwa wakiyaendesha. Kwa hiyo tunavyoshuhudia wanawake wakiendesha magari haya ambayo unaingiza gia kwa manyu, sio automatic, inakuwa jambo zuri sana, jambo jema sana, na ndio maana tumeshuhudia wanawake wakiwepo hapa. Imekuwa ni funzo, lakini si tu wanaendesha magari, ni Land Rover tena ambao huwezi kuzani kama Land Rover hata kuna mtoto wa kike labda angeweza hata kulipenda, lakini amelitengeneza kwa modify akalifanya likawa zuri la kuvutia, ambayo kwa mtu kwa haraka haraka kama akitizama tu akiendesha ile gari, kama likimpita akili yake ama mawazo yake moja kwa moja ingempeleka ambaye anaendesha ile gari jinsia yake ni ya kiume, lakini kumbe akitoka dereva pale unamtizama mwana dereva ni wa kike. Kwa hiyo unakuta ni kitu kizuri sana ambacho kimefanyika sana hapa kwa hii Oscar Urasa. Lakini pia nikwambie pia kuna ukiangalia pia leo tunashuhudia magari ya tofauti tofauti Oscar. Pia kuna Discovery itakuwepo hapo ndani, pia tutashuhudia kuna Land Rover yenyewe iko hapo ndani, lakini pia kuna Range Rover pia moja magari ambayo yapo siku ya hapa leo na tutayapata kwa kuona na namna ambavyo ilivyokuwa kwa uzuri kabisa Oscar Urasa.
Sawa Devi, bado magari yanaendelea kuingia kwenye viwanja hapa. Nimekwambia yako mengi na yanaingia kwa utaratibu maalum ili kujipanga vizuri kwa kuachiana nafasi, lakini pia kwa muonekano mzuri. Kuna gari moja David tuliona ile rahisi sijui la utalii au la mbugani, kwenye bodi ile imechongwa picha ya tembo anavutia pamoja na mamba kwa juu na picha fulani ya faru. Ilikuwa ni bonge moja la gari la kuvutia mno. Baadaye kama likiingia hapa tutajitahidi mpige picha yetu alitafute, mtazamaji aweze kuliona vizuri.
Alitafute lile la tembo.
Limekuwa bonge moja la kivutio sana.
Na hii nafikiri pia sehemu naweza nikasema labda ni ubunifu ambao umetumika labda kwa yule, kwa sababu ukiangalia hata ile gari ambalo ulikuwa unalisema la pundamilia, tunarudi pale pale Arusha ni kivutio, sehemu ambapo watu tunaamini ni sehemu pa utalii, wanaonyesha namna gani ambavyo utalii unapatikana ndani ya Arusha na namna, lakini muonekano ama design alivyolitengeneza lile ndo linavutia sana zaidi ya Oscar Urasa. Ukilitizama unapata kitu fulani. Tunatizama kama Oscar lingeonyeshwa pia mtazamaji akaona kuna kitu Angejifunza. Kuna kitu labda angeona na angeona jinsi ndio maana tunawaambia pale awali pia wakati tunaingia uwanjani pia tulikuwa tunamuonyesha magari tofauti tofauti, na alikuwa pia akiyashuhudia ya namna ambavyo yanavyokuwa katika series zile walivyo design magari mengine yamekatwa, yamepunguzwa. Akasema kwa hali ya hewa ikibadilika kama mvua ikinyesha, unajiuliza huyu mtu ataishi vipi hapo ndani. Enzi hizo kwa tunasemaga kibandawazia. Yaani magari yamekatwa hivi, yaani kiko kwa aina yake fulani. Kwa hiyo tunaamini pia kuna kitu ambacho kitakwenda kuwa na kitakwenda kuwa kwa usawa zaidi.
Sawa, mtazamaji, bado msafara kule nje mbali unazidi kumiminika kuingia hapa kwenye viwanja vya magereza Kisongo. Lengo ni magari yote 1000 ambayo yalishiriki ili onyesho la leo la Land Rover yaweze kujipanga katika eneo hili moja kwenye uwanja huu wa magereza kwa mpangilio maalum kuanzia toleo la kwanza, la pili mpaka toleo la mwisho la hivi sasa, ili pia kuweka muonekano na kupata picha nzuri za kumbukumbu ambazo zitadumu sambamba na rekodi hiyo ya onyesho kubwa zaidi la magari aina moja kufanyika kwa wakati mmoja hapa nchini Tanzania. Kuna muda Devi tulizungumza namna ambavyo onyesho hili pia linakwenda kusaidia ile kampeni yetu ya kuwa wenyeji wa AFCON mwaka 2027, lakini pia wenyeji wa CHAN mwakani kwa maana ya mwaka 2025, na tulisema kwamba wanaokuja hapa hivi leo, lakini pia rekodi ambayo itawekwa inakwenda kuwashtua watu sasa tutakapoanza kutumia nguvu kubwa sasa kusema kwamba hatimaye AFCON inafanyika mwakani au kesho kutwa Tanzania, watu wanakuwa waulizi Tanzania ni wapi, badala yake wanakuwa na shauku ya kufika ili kushuhudia kile ambacho wamekiona leo na kile ambacho pia wanatamani kukiona kwenye AFCON na CHAN mwakani.
Kabisa Oscar, kinachofanyika siku ya hii leo, tuizungumze AFCON. Tunafahamu kabisa 2027 Tanzania ni tutakuwa wenyeji ambao tunashirikiana na nchi tatu. Tunashirikiana na Kenya pamoja na Uganda, na sisi kama Tanzania pia tukiwa tunaandaa mashindano haya, moja ya viwanja ambavyo vitatumika katika mashindano hayo, kimoja kinapatikana katika mkoa wa Arusha, na mahali ambapo kiwanja hiki kinapatikana ni Kisongo hapo Mateves, ambapo ndipo uwanja huo utakwenda kutengenezwa, kwa sababu tunaamini kwamba kila kitu ambacho kitakwenda kuwa hapa kitakwenda kuwa sawa na kila kitu kitakwenda kuwa vizuri, na ndio maana tunaamini katika unapozungumza katika swala zima la kuwepo kwa kiwanja hiko cha AFCON, lakini pia tunaamini pia katika watu wageni watakaokuja pia inawezekana pia kupitia haya mashindano ama kupitia hii festival ama kupitia ile paredi la Land Rover pia watu watajiuliza imekuwa vipi na inakuwaje kwa maana watu wakija kwa kata kujiuliza kuhusiana na Land Rover, ina maana kuizungumza Tanzania basi na kuizungumza Arusha, ina maana pia moja kwa moja inapofika katika yale mashindano ya AFCON yenyewe, na maana tutapata fursa na watu watakuja pia moja kwa moja, watakuja kutazama na kuangalia na kuona itakavyokwenda kuwa kwa uzuri kabisa, fresh kabisa. Hivyo mtazamaji, bado tunazidi kusonga mbele hivyo, na tunazidi kuletea matangazo mtazamaji, yani matangazo ya moja kwa moja, matangazo ya mubashara kabisa ya Land Rover Festival, na inafanyika katika viwanja hivi vya Kisongo, na katika mashindano haya tutakwenda kushuhudia vizazi ama
Haya, mtazamaji, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo mbashara kutoka huko Arusha. Na sasa ni kurejeshe tena Mwanza, ambapo huko Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tayari amekwisha kuwasili katika jiji la Mwanza, na kubwa zaidi ni kwenda kufanya shughuli zile za kuhitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024, lakini sambamba na wiki ya vijana. Amekwisha kuwasili huko Mwanza, na namna hiyo ambavyo msafara huu ukitoka ataenda kusimama eneo la Pasiansi kwa ajili ya kuwasalimia wananchi ambao wamejitokeza hapo, na baadaye tuendelee kufahamu hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea huko Mwanza. Mwanza imepata heshima ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka kitaifa kwa mwaka 2024, lakini wiki ya vijana na miaka 25 ya kumbukizi kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na shughuli hizi tayari zimekuwa zimekwisha kuanza tangu jana. Leo kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea, kesho pia, lakini pia na kesho kutwa. Kwa hiyo Mwanza wakati huo inafanyika shughuli hiyo, na rais kama ambavyo unaona msafara huo, sijafahamu kama ndo eneo ambalo tayari amekwisha kufika eneo la kuzungumza, tutaendelea kukufahamisha, lakini msafara huo wa rais